Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka, haifiki Valentine's Day.
Swada.
Haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
Ndoa tunayo.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, mnamwona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, anaingia sana. Eh.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua, kwa sababu unavoenda unaenda unaenda, mwisho unahamia, tabia inaleta mazo.
Yeah.
Ndio maana napambana biidhnillahi.
Mazoea. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu, na nyinyi mkikaa ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala abadili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona wanakwenda na kuto.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara, kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati yuko na Poshi alimpeleka Poshi kanisani, uongo kweli? Au mjaona?
Ndio.
Ni kweli.
Sasa zile tabia na Poshi, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado haijakolea.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema yeye tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini.
Sasa hapo sisi ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma, kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana. Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na Rajab.
Hakuna penzi, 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 penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Mtaji kiuno nao, afanye mazoezi.
Sasa huoni pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo?
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Alivyobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Yeah.
Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
Mwijaku, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita, lakini mwishoni Juma kaja.
Ndio.
Pengine umepanga kuja na jambo lingine?
Dina Hayati. Dina Hayati haya.
Dina Hayati ndo nawapa Dina Hayati.
Dina Hayati.
Kwa hiyo maliza haraka.
Tutakuwepo na Harmonize Konjoni, tutakuwepo na Harmonize, hatujui atakuja na nani Hayati.
Hayati pale. Hatujui sisi.
Hatujui atakuja na
Ni leo hii.
Kama malaika kama
Kiswahili. Sasa
Sio
inavyoonekana
hatujui.
hatujui. Ila nimekuja kutoa taarifa Dina Hayati.
Sisi tunajua nini sasa?
DC, ni kama unatunyima vitu, wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize.
Ndio maana tunawaambia kuna aya inasema usukutu wa masakata bifauka jiji.
Maana yake nini?
Ajua hatujui, sisi tumwachie Mungu sasa.
Stadi mwinjilisti
Sisi tunajua nini?
Sisi tunajua.
wa Kiislamu anajua neno jibu kama hili.
Mwijaku, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
Tunasubiri sasa maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata kijaneni uchumba.
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
Akafeli.
Sio, umeelewa?
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Amen.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai. Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa.
Amina. Amina.
Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa.
Mungu atajibu.
Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole.
Harmonize.
Juma Lokole, Juma Lokole.
Asije aje kufanya nini?
Niachie tamu yangu. Unaitaka wewe, uipa wewe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize. Ndio maana mtu ukimgusa Harmonize umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fan. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Kwa hiyo sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa.
Kabisa.